Hapo tayari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidil mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'du. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vitu ambavyo ametuhimiza ni kuomba mwisho mwema. Mtu aombe mwisho mwema. Mtu aombe akifa afe katika njia njema. Lakini ni sababu gani ambazo zinaweza kumfanya mtu akawa na mwisho mbaya? Ni sababu gani zinaweza kumfanya mtu akawa na mwisho mbaya? Wanachuoni wametusaidia. Manake tusiye tunakaa tunaomba Allahumma ij'alni husnal khatima, Allahumma ij'alni husnal khatima, Mwenyezi Mungu nijalie mwisho mwema. Ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allahu bi husnil khatima. Halafu kumbe unazo sababu ambazo zitazuia, tunazo sisi sababu ambazo zitazuia tupate mwisho mwema. Sasa tumeonelea tulete darsa ambalo sababu zinazoweza kumfanya mtu akaukosa mwisho mwema. Sababu ya kwanza, hubu dunia. Hubu dunia ni kuipenda sana dunia. Hubu dunia, kuipenda sana dunia. Hii ni sababu ambayo itasababisha mtu apate mwisho mbaya. Hubu dunia, sababu ya kwanza. Sababu ya pili, inkibabu ala dunia. Inkibabu ala dunia ni kuikumbatia dunia, kuikumbatia dunia. Na hapa nieleze kidogo, kuna tofauti ya mtu kuipenda dunia na kuna tofauti ya mtu kuikumbatia dunia. Inawezekana mtu akawa haipendi dunia, lakini akawa anaridhika na watu ambao wana maasi ya kuikumbatia dunia. Yaani mtu haipendi dunia, lakini yuko radhi kuwatetea watu ambao wanafanya vitu ambavyo sio sahihi jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu anapenda. Hiyo ni kuikumbatia dunia. Kwa sababu ya kwanza ya kupata mwisho mbaya, hubu dunia, ni kuipenda dunia. Ya pili, inkibabu ala dunia, ni kuikumbatia dunia, kuikumbatia dunia. Ya tatu, alhirsu alaiha. Ya tatu ni kuipupia dunia, kuwa na pupa na dunia, kuwa na pupa. Na tukisema hivi kuwa na pupa ni kwamba akhera mtu anaipa kipao nyuma, lakini dunia anaipa kipaumbele. Mfano, mtu yuko tayari kuchangia kwenye dini 1,000, lakini yuko tayari kuchangia kwenye jambo la dunia 10,000 kwenye dini. Hii ni hirsu. Kuifanya akhira ni kitu duni, lakini kuifanya dunia ndio kitu ambacho unaweza unakuta mtu, kwa mfano, mtu kajenga nyumba ghorofa moja, lakini ndani hakuna chumba cha kuswalia. Hata kama anaswali, hakuna chumba maalumu cha kuswalia. Kwa nyumba yake yote ile, hata kama anaswali ndani ya nyumba, lakini hakuna kitu maalumu cha akhera, hakuna kitu cha maalum. Na hawa wako watu wengi sana. Ukimuuliza akwambia, mimi nishajenga msikiti. Sheikh, lakini nyumba yako ina ghorofa tatu, ndani hakuna chumba ambacho wanaweza wakaingia watu maalumu kwa ajili ya kusalia. Wakaja watu nyumbani kwako maalumu kwa sababu ya kufanya tu ibada ya dini, hakuna. Hii ni hirsu ala dunia, ni pupa ya dunia. Basi hata kama kwenye nyumba yako ndani huwezi kuweka chumba cha msikiti, sijenga hata hapo nje basi. Lakini nje unaweza kuta ndani hakuna chumba cha msikiti, lakini nje kuna sehemu ya mapumziko. Hapa ni sehemu ya kunywa kahawa, hapa ni sehemu ya hivi. Hiyo ni alhirsu ala dunia. Hiyo ni katika tabia za kuipupuja dunia, na hiyo ni katika tabia za mwisho mbaya. Wanachuoni hao tunawasikia wacha Mungu walikuwa na mahala maalumu pa kufanyia ibada, mahala maalumu pa kufanyia ibada.
Sasa sisi wa leo sehemu maalum zimekuwa hazipo kabisa. Utakuta mkitaka kufanya ibada unasema hebu sogeza makochi, sogeza makochi hapo, sogeza makochi. Hizo nyumba za sisi walala hoi. Kwa sababu ukiweka chumba kama msikiti itabidi watoto walale sebuleni. Lakini hata wale ambao Mwenyezi Mungu kawapa mulka na adhima, kawapa mulku mkubwa duniani, hawawezi kuweka maeneo maalum ya ibada ndani ya nyumba zao. Huu ni msiba. Ya nne, al-i'radu anil akhirah. Al-i'radu anil akhirah ni kutokuwa na mipango madhubuti ya kuitafuta akhira. Ni kutokuwa na mipango madhubuti ya kuitafuta akhira. Ni kutotoa kipaumbele kwenye akhira. Hiyo ni sababu pia. Akhira ndiyo kila kitu. Kule ndiyo maisha ya kudumu, hapa ni maisha ya kupita. Kwa ni lazima tutoe kipaumbele kwenye akhera. Kwa sisi tunapoishi duniani tukaona tunakipa kipaumbele sana dunia kuliko akhera, tujue kuna hatari ya kupata mwisho mbaya. Kwa hiyo tumehimizwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuombe mwisho mwema, lakini zipo sababu ambazo zinaweza zikamfanya mtu akakosa huo mwisho mwema, akapata mwisho mbaya. Mwenyezi Mungu atulinde tusipate mwisho mbaya, tufe tukiwa ni wacha Mungu, tufe tukitamka kauli ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.